Mungu ni heshima. Heshima. Ibada yoyote tunayofanya, iwe ibada ndefu ama ibada fupi, lazima iwepo heshima katika ibada hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 16. Heshima katika ibada.
Neno la Mungu linasema kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa,
Ndiyo. Paulo anamwambia Timotheo, uilinde amri hii pasipo mawaa,
pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Endelea.
ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha
Ambapo yeye kwa majira yake mwenyewe atakudhihirisha.
yeye aliyehimidiwa,
Yeye aliyehimidiwa, yeye aliyeheshimiwa, yeye aliyetukuzwa,
mwenye uweza peke yake,
yeye ndiye mwenye uwezo peke yake, hakuna mwingine mwenye uwezo kama yeye.
mfalme wa wafalme,
Mfalme juu ya wafalme wote wanaotawala. Kama kuna wafalme, yeye yuko juu ya wafalme wote.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana. Kama kuna mtu duniani anaitwa Bwana, basi jua yuko Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malizia mstari wa 16.
ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Huyu yeye peke yake ambaye Paulo anamwambia Timotheo ailinde amri hiyo bila lawama. Yeye peke yake hapatikani na mauti.
amekaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa,
Yeye amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa na mwanadamu awaye yoyote.
wala hakuna mwanadamu aliyemwona
Hakuna mwanadamu anayeishi katika mwili wa damu na nyama aliyemuona,
wala awezaye kumwona.
wala anayeweza akamuona kwa macho ya damu na nyama.
Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili ibada ya Kristo iweze kukubalika mbele za Mungu, lazima katika ibada hiyo kuwe na heshima. Iwe ni ibada ndefu, iwe ni ibada fupi. Tunapozungumza ibada ndefu na fupi, wale ambao hawakuwepo naweza wasielewe kama wameanza leo. Ibada ndefu ni ile ibada ya mtu na Mungu mahali popote alipo, uwe unasafiri, uwe kwenye biashara, uwe sokoni, uwe unapima, uwe unatembea, uwe bafuni unaoga, moyo wako unaunganishwa na Mungu. Maanake unafanya ibada isiyo katika hiyo inaitwa ibada ndefu ama ibada ya kudumu ambayo Kristo anapoifanya lazima aonyeshe heshima mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ibada fupi, tunazungumza ibada fupi ni hizi ibada tunazokutana kanisani kwa muda mfupi, halafu tunasambaa. Na Wakristo wengi wamezithamini ibada fupi, maanake wanapotoka kwenye ibada fupi hawana ibada ya muunganiko tena na Mungu. Kwa hiyo tunapofanya ibada ya namna yoyote, lazima kuwe na heshima. Wakristo wengi wanamwabudu Mungu, wanafanya ibada bila heshima. Kunakuwa hakuna heshima. Unaweza kuona Wakristo wanapokuwa kanisani, ibada inapoendelea, unaweza ukaiangalia heshima na nidhamu iliyomo, unatambua hii ibada haionekani. Sio ipendeza zaidi.